TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, bila shaka kipindi kinaendelea, historia kubwa sana ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza kabisa unakumbushwa, jaribu sana kusubscribe na kulike na kushare, na pia bonyeza kile kikengele kile ili ujikute katika watu wa mwanzo kabisa kufuatilia vipindi vya Rais TV Nurul Islam kwa kila sekunde, kwa kila siku na kila harakati ambazo nakuijia, harakati za ukweli kabisa. Hapa ni dawa kwenda mbele.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, karibu kufuatilia kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kimekaa kwa lengo la kuelimishana na kukumbushana maelekezo na mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Bonyeza utaratibu utakayoelekezwa ili uwe unapata vipindi vyetu haraka sana pindi vinavyotoka. Vipindi ambavyo malengo yake ni kuelekezana kunako Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu ambao utakayetupa maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Tungali katika historia ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam baada ya kutoka Sham mara ya kwanza na kuanza maisha mengine, maisha ambayo yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni mazito. Nadhani kwamba umefuatilia mkanda uliopita. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, endelea na sisi kwa kutusikiliza, na hayo unayoyasikiliza yafikirie vizuri na jaribu kuweza kuwaelimisha ndugu zako Waislamu. Amerehemewa na Allah yule ambaye aliyosikia mafunzo ya Uislamu akawafikishia ndugu zake Waislamu, na wale wale wasiokuwa Waislamu wote wakafikishiwa kwa lengo la faida. Jana tuliishia kunako tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ambazo zilimfanya Mtume anatambulika, anajulikana katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika miaka yake 15 mpaka kufikia miaka 20, Mtume akifanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo. Kwa kweli ndugu yangu Muislam, katika maisha ya Bwana Mtume hakuna kazi rasmi ambayo iliyojulikana aliyoifanya nje ya kuchunga mbuzi na kondoo na kufanya biashara. Lakini mwanzo alichunga mbuzi na kondoo katika maisha yake mpaka kufikia kunako idadi ya miaka 25. Muda wote huu kuanzia miaka 8 mpaka miaka 25, kazi maarufu iliyojulikana kwa Bwana Mtume ilikuwa kuchunga mbuzi na kondoo na kusafiri kwenda kufanya biashara. Ndugu Muislamu, habari za Bwana Mtume zilidhihirika katika mji wa Maka. Mji wa Maka, habari za Muhammadi zilijulikana, annahu rajulun sadiqun amin. Habari zilizojulikana, habari zilizozagaa zilikuwa ni habari za kwamba ndani ya mji wa Maka kuna kijana ajulikanaye kwa jina la Abdullah, la Muhammadu ibn Abdullah, ni mkweli, ni mwaminifu, anayetaka haki, anayetaka ukweli, anayegombania ukweli, anayepigania ukweli. Kisha baadaye tabia nyingine iliyodhihirika na ikampa umaarufu uliokuwa mkubwa Muhammad ibn Abdullah ilikuwa ni ukarimu wa tabia zake. Alikuwa na tabia njema, alikuwa na tabia nzuri mpaka watu wa Maka, wakubwa, wadogo, wanaume, wanawake, hata samahu qaumahu sadiqun amin, mpaka watu wake wa Maka, Makuraishi, Waislamu, watu wake wa Maka ambao hawajaujua Uislamu, wale ambao Uislamu hawauelewi, kwa tabia za Bwana Mtume walifikia kumbatiza na kumpa jina kuwa Muhammadi ni mkweli na muaminifu. Kwa nini? Kwa ukweli wake aliyokuwa nao, kwa uaminifu wake aliyokuwa nao, mpaka walifikia kumtolea mfano. Kila waliokuwa na matatizo hawakukubali matatizo yao yatatuliwe na mtu yoyote zaidi ya Muhammadun ibnu Abdillahi. Ndugu yangu Muislam, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kuzungumza akasema, ad-dinun husnul khuluq, dini ni tabia njema. Kwa hivyo Mtume alijulikana kwa tabia njema, jina lake lilizagaa kwa tabia njema, alifahamika ndani ya mji wa Maka kwa tabia njema, kwa wakubwa kwa wadogo alijulikana kwa tabia njema, akajulikana kwa ukweli wake, akajulikana kwa uaminifu wake. Watu wote wakawa wanatamani kumuona Muhammadi ni nani. Watu wote wakawa wanatamani wakutane na huyo kijana Muhammadi, lakini muda wake mwingi aliyokuwa nao ulikuwa ni muda wa kuchunga mbuzi na kuchunga kondoo, kwenda malishoni huko, anawachunga mbuzi wake, anawafuatilia huku na huku, kiasi ya kwamba hata kondoo mmoja akipotea basi hapati amani wala usalama mpaka kondoo huo atakapomuona. Na yote haya yalikuwa ni moja katika mazoezi na mafundisho ya kumzoeza Mtume kwa safari yake ambayo Allah tabaraka wa taala anaiandaa ya Mtume kupewa utume. Ndugu yangu Muislamu, walamma balagha 25 sana safara ila Sham almaratu thaniya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofikisha miaka 25, Mtume alipata safari ya kusafiri mara ya pili kwenda Sham. Ikumbukwe kuwa mara ya kwanza hakufika, aliishia njiani kwa tahadhari na maelekezo ya Bahira. Hivi sasa kapata safari nyingine ya pili, na safari hii ilikuwaje? Wadhalika anna Khadijata bintu Khuwailid, katika mji wa Maka ni kwamba alikuwepo bi mkubwa mmoja kwa heshima, alikuwepo mama mmoja ambaye baba yake alikuwa ni Khuwailid, Khadijatu bintu Khuwailid. Alikuwepo mama mmoja ambaye ni Khadijatu bintu Khuwailid, kanat tajiratan dhata sharafin wa malin. Mama huyu alikuwa ni mfanyabiashara mwenye utukufu wake, mwenye mali zake, mwenye hadhi yake, mwenye heshima yake. Huyu ni mama alikuwa maarufu sana katika mji wa Maka. Alafu alikuwa mfanyabiashara, alafu alikuwa na mali zake. Na hizi mali alizozipata zilikuwa na chanzo. Chanzo chake ni kwamba mama huyu mali zake za kwanza alizirithi kwa mume wake ambaye aliyekuwa amemuoa turu ya kwanza. Mume wake aliyemuoa turu ya kwanza alikuwa na mali, kisha yule mume akafa, yule mama akarithi zile mali.
Kisha akaolewa na mume wa pili, naye pia akafa, akarithi zile mali. Alipokusanya zile mali zote za mume wake wa kwanza na mume wake wa pili, basi mama yule akatokea kuwa na mali nyingi sana, na hawa waume walikuwa ni wafanyabiashara. Kwa hivyo na mama huyu ikabidi kwamba akaendeleza zile mali na zikaendelea kuleta faida na zikaendelea kuwa nyingi, na mama kaendelea kufanya biashara. Kwa hivyo mama huyu alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Pia mama huyu alikuwa ni mtukufu. Pia mama huyu alikuwa na hadhi yake, alikuwa na heshima yake. Japokuwa alipewa jina la umama, lakini sio kwamba alikuwa ni mkubwa wa kupindukia. Hapana, alikuwa na umri tu wa kawaida. Kwa hivyo mama huyu katika maisha yake ya biashara alikuwa anafanya biashara ya kwenda Sham na kutoka Sham. Baadhi ya biashara anawaajiri wanaume. Hawa wanaume wanachukua mali zake wanazipeleka Sham, wanafanya biashara huko Sham. Wakishamaliza kufanya biashara, wanatazama, wanatafuta biashara ya Sham ambayo inahitajika Maka, nayo pia wanaichukua. Maana yake alikuwa anafanya biashara ya kupeleka na kurudisha, ya kuingiza na kutoka, kama gisi leo unavyokuwa unaona mfano wale watu wanayekwenda Makomvwa, wale watu wanayekwenda Shine, wale watu wanayekwenda Madubai. Tunaweza tukasema kwamba na yule mama katika biashara yake ilikuwa ni biashara ya masafa marefu. Kama hiyo biashara ya kwenda Shine, mama anaagiza watu wanakwenda Shine, wanapeleka mzigo kule, mzigo unauzwa, na pia anatafuta biashara ya kutoka huko Shine anaileta hapa. Kwa hivyo maisha yake yakawa ni maisha ya kuajiri wanaume, wanapeleka biashara na wanaleta biashara. Kwa hivyo wakipeleka biashara anapata faida ya kupeleka biashara, na wakirudisha ingine biashara anapata faida ya biashara. Mali ya Bi Khadija ikapanda na ikawa iliyokuwa kubwa. Falamma sami'at anna fi Makkati al-Mukarrama, na mama huyu habari zilipokwenda zinazagaa mpaka habari zikamfikia kwamba ndani ya mji wa Maka kuna kijana, ndani ya mji wa Maka kuna kijana ambaye kachipukia. Kijana ana sifa ya ukweli, kijana ana sifa ya uaminifu, kijana watu wote wanampenda kwa tabia yake na mwenendo wake. Naam, ndugu yangu Muislam, lazima mtume awe na tabia njema, lazima mtume awe na tabia nzuri, kwa sababu mwenyewe katika utume wake alifika kujisifu akasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Allah tabaraka wa taala ameniadabisha maadabisho yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala alinipa malezi yaliyokuwa mazuri zaidi, kiasi ya kwamba malezi ya Bwana Mtume na tabia za Bwana Mtume, hakuna yoyote ambaye aliokaa na Bwana Mtume alikosa kumpenda Mtume. Hakuna yoyote ambaye aliyemsikiliza Mtume aliyokosa kumsikiliza Mtume. Na waliompinga walimpinga Mtume, wanajua kwamba anayoyasema ni haki, anayoyasema ni ukweli, kwa kuanzia tabia zake na namna alivyoishi. Japokuwa katika maisha ya ubinadamu hakuna lolote utakalolifanya likawa lizuri. Unaweza ukafanya mambo kwa wamoja yakawa mazuri, kwa wengine yakawa mabaya, kwa wengine ikawa karaha, kwa wengine ikawa hivyo. Lakini katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye tumeambiwa tumuigie, ni kwamba maisha Bwana Mtume yalikuwa ni maisha ya tabia njema, yalikuwa ni maisha ya mwenendo mzuri, yalikuwa ni maisha ambayo kila mtu anavutiwa. Na ndiyo maana Mtume alipoanza kulingania Uislamu, wengi walimkubali kwa sababu ya tabia yake. Wengi walimkubali kwa sababu ya mwenendo wake. Wengi walimkubali kwa sababu ya maisha ambayo aliyokuwa anaishi, na ndio maana popote pale ambapo Muhammad alipoishi alipokelewa. Mifano nadhani ni kama vile unaikumbuka, Mtume alipozaliwa alikwenda kuishi kwa Halima Saadia. Kwa tabia njema aliyokuwa nayo tangu angaliki mtoto mdogo, Halima Saadia alimpokea akaishi naye kwa amani na usalama.
Aliporudi kwa mama yake, mama yake aliyeishi naye kwa usalama na amani. Mama yake alipokufa akatoka ujombani. Kule ujombani alipoishi kabla hajarudishwa Maka, walimpenda Muhammad tangu angaliki mtoto mdogo miaka 6, kwa amani na usalama, kwa tabia zake alizokuwa nazo. Na ishara ya kuonesha kwamba alikuwa na tabia nzuri baada ya mama yake kufa ni maneno aliyoyasema akimwambia Ummu Aiman pindi alipomwita akamtazama akamwambia, ya Ummi Aiman asbahti ummi ba'da ummi, ewe Ummu Aiman, hivi sasa mama yangu amekufa, wewe ndiye ambaye umebaki mama yangu baada ya mama yangu. Nilee vizuri, nishike vizuri, nitunze vizuri, nielekeze, nishauri, nihakikisha unanipeleka mpaka unanifikisha kwa babu yangu Abdul Muttalib. Ishara ya kuonesha kwamba mtume alikuwa na tabia nzuri, alilelewa na Allah malezi yaliyokuwa mazuri. Na sisi Allah tabaraka wa taala akatutaka ndani ya Qur'ani tumuigie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa tabia zilizokuwa nzuri. Na hizo tabia zake alizokuwa nazo Allah tabaraka wa taala amezisifu ndani ya Qur'ani pindi aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika bila shaka we Muhammadi ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri, kuanzia utotoni kwako, kuzaliwa kwako na kuishi kwako, na kabla haujapewa utume na baada ya kupewa utume ulikuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, na kama Muhammadi wewe ungelikuwa mkaidi, ukawa mjeuri, ukawa mwenye kiburi, ukawa katili, lanfaddu min haulika, bali bila shaka watu wangekukimbia. Lakini ulaini wako na upole wako na ukarimu wako ulikufanya watu wakusogelee kabla haujapata utume, na watu wakakusogelea baada ya kupata utume. Na wale waliyekupinga walikupinga kwa maneno, lakini ndani ya moyo wao walijua kwamba unasema ukweli. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ndiyo asli ya haki. Unaweza ukasema ukweli, watu wakaupinga huyo ukweli kwenye maneno yao, lakini ndani ya moyo ukawasuta kwamba aloyasema ni ukweli. Unaweza ukatenda kitendo watu wakakipinga kwa uwinje wao, lakini kisiri na kindani wakashuhudia na wakakubali kwamba haya unayasema ni kweli. Na watu wa Maka baada ya mtume kupewa utume walimkubali Muhammadi kwamba ni mtume wa Allah kwa tabia zake na mwenendo wake, lakini kwa unje wakampinga. Hata Abu Talib ambaye ni baba yake mkubwa alimkubali mtume kweli, huyu ni mtume wa Mungu, lakini katika kumfuata akampinga. Kwa hivyo ukiona watu wanakupinga kunako haki, ukaona watu wanakupinga kunako dawa, sio kwamba wanakupinga moja kwa moja, hapana. Inawezekana wakakupinga kimaneno, wakakubali kindani ya moyo, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kiumbe ambaye kapewa uhuru. Kama hakujaliwa na Allah, yale anayoyasema yakawa ndani ya moyo. Wengi wao utawakuta ndani ya moyo wana mengine na kwenye midomo wana mengine, wanasema mengine ndani ya moyo. Unaweza ukamuona mtu akakukashifu sana ndani ya watu, kisha baadaye kwenye siri ukaona anazunguka, anakuja, nisaidie, wewe ndio nimekuona mkarimu, wewe ndio nimekuona unafaa, huku anakuponda, huku anakukandamiza, huku anakuombea malana, lakini haya ni yenye anasema kwenye mdomo, lakini ndani ya moyo anajua kwamba hakuna mtu mwema, hakuna mtu mkarimu kama huyu. Hizi ni tabia za wanafiki, hizi ni tabia za watu wasiokuwa na Uislamu. Na leo kama unayaona hata huko zama za Bwana Mtume yalikuwepo. Wazuri wataendelea kuwepo na wabaya wataendelea kuwepo, na wale ambao wanaoyasema yasiyokuwa ndani ya moyo wataendelea kuwepo. Usikatiki moyo kwa kutumikia dini na kuwasaidia watu, kwa sababu ya watu wanasema, watu wanayasema mengi ambayo yasiyokuwa ndani ya roho yao. Wengi walimkubali Muhammadi kwa undani, lakini wakampinga kwa kumfuata.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muhammad alikuwa na tabia nzuri tangu utotoni mwake, akawa na mwenendo mzuri tangu utotoni mwake, na tabia hizo na mwenendo huzo vikamsaidia kutambulikana sana katika mji wa Maka, mpaka habari zake zikafika kwa Khadija bintu Khuwailid kwa tabia ambayo aliyokuwa nayo. Na Mtume akatambia, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema. Kwa hivyo dini sio kuswali tu. Leo unamkuta mtu anaswali mkatili, anasali mchonganishaji, anasali muongo, anasali na maneno aina mbalimbali anayofanya vitendo visioeleweka, kuwasalitisha watu, kuwatakia watu mabaya. Hii swala na faida gani ndugu yangu Muislamu? Dini ni tabia njema, maisha ni tabia njema, Uislamu ni tabia njema. Na sisi Waislamu kama tutayatambua hayo tukabadilika, basi tuelewe kwamba tutapiga tambo kama tambo aliyoipiga kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala akatutaka na sisi pia tutambulikane kwa tabia njema, akatwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuleteeni mtume yapokeeni. Miongoni mwa yale aliyotuletea mtume ni mafunzo ya kuwa na tabia njema, ni mafunzo ya kuwa na tabia nzuri. Tuwe wakarimu, tuwe wapole, tusaidiane. Watu wakitufanyia mazuri tuseme aksanti, watu wakitufanyia mabaya tuseme samahani. Huyu ndio ubinadamu. Msamehe mtu kabla hajakuomba msamaha. Jifunze kuwa na maisha mazuri, jifunze kuwasamehe watu kabla hawajakuomba msamaha. Jifunze, ni miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri. Kuna wale wengi waliomfanyia mtume mabaya, wakamfanyia mazito, wakamfanyia mambo yasiyowezekana, lakini hatimaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwasamehe, akawacha huru na aliwaona na akawaelewa. Kuna watu walikuwa wanalala wanafanya mikutano ya kumuua mtume, lakini kuna kipindi kilifikia mtume aliwasamehe. Na wewe jenga moyo, ujenge roho, ujenge tabia ya kuwasamehe wale wote wanayekufanyia mabaya. Yakulu Rasulu sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema afdalul fadail, mambo yaliyokuwa bora kuliko mambo yote, antasila man qata'aka, ni kuungana na yule ambaye aliyekukata undugu, watu'tiya man haramaka, na kumpa yule ambaye aliyekunyima, watasfaha amman dhalamaka, na kumsamehe kila yule ambaye aliyekudhulumu, aliyekuvunjia heshima, aliyekuvunjia utu, aliyekusema kinyume, aliyekusemea uongo, aliyekupakazia yasiyokuwepo. Jenga mfumo wa kumsamehe. Hayo ndiyo mambo yaliyokuwa bora kuliko mambo yote, na ndiyo mambo tuliofunzwa na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo tabia ambazo mtume alizokuwa nazo za kuwasamehe watu na kuwaunganisha watu na kuwafanya kitu kimoja na kuwaelewanisha watu, mtoto na baba yake, mtoto na mama yake, mtoto na familia yake, mkubwa na mdogo, mke na mume. Tabia ya bwana mtume ilikuwa ni kuwaunganisha, haikuwa kuwasambaratisha na kuwatofautisha na kuwakata kwa kuwachonganisha. Na haya tumehusiwa ndani ya Qur'ani. Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka imekwisha kuwa kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad kiigizo kilichokuwa kizuri, na nyinyi mumuigie mtume. Tunaposema kwamba tunasoma historia ya bwana mtume, ni kuyaangalia yale mazuri aliyoyafanya, ni kuangalia barabara aliyoipita, ni kuangalia mafundisho aliyokuwa nayo, ni kuyaangalia yale yaliyomsaidia, na sisi tujipambe nayo, na sisi tujaribu kupita ile ile njia aliyopita, na sisi tujaribu kusamehe kama alivyosamehe, na sisi tujaribu kutenda kama alivyotenda, ili tufikie kufaulu, kwa sababu kuokoka kwetu na kufaulu kwetu kutatokana na ile ramani aliyoipita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Khadija bintu Khuwailid akapata taarifa kuwa katika mji wa Maka kuna kijana ambaye kachipukia, kuna kijana ambaye kapatikana katika wajukuu wa Abdul Muttalib ambaye Ni mkweli, ni muaminifu, ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Ma lam taarifuhu fi ghairihi, tabia ambazo alizoambiwa na akasifiwa kwazo ni zile tabia ambazo katika mji wa Maka alikuwa hajazisikia, alikuwa hajazielewa, mpaka akasikia kwamba watu wote wa Maka samahu qaumuhu al-amin, mpaka watu wote wa Maka wakawa wanamwita Muhammadi kuwa ni mkweli na ni mwaminifu. Khadija alipopata taarifa hizo, ikabidi akawaita washauri zake, akawauliza, je, huyu kijana anayeitwa Muhammadi mnamfahamu? Wakasema naam, tunamfahamu, ni mtoto wa Abdullahi ibn Abdul Muttalib, ambaye ni mmoja katika wazee ambao waliokuwa wanaongoza kunako Al-Kaaba. Ni kijana mkweli, kijana mwaminifu, mwenye tabia nzuri, mwenye kuwaunganisha watu, hali kitu cha mtu. Khadija bintu Khuwailid aliposikia habari hizo, istajaratuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, pale pale alimuitisha Mtume na akafika anampa kazi. Akafika anampa kazi ya kupeleka biashara kwenda Sham kwa sababu ya ukweli wake na uaminifu wake. Kipi kilichompa Mtume kazi? Ukweli na uaminifu. Na sisi ndugu zangu Islam, mtaji ambao tuko nao katika ummati Muhammadi ni ukweli na uaminifu. Kama leo unaona Waislamu wanahangaika, Waislamu wanapata shida, Waislamu wanapata misukosuko aina mbalimbali, ni kwa sababu mtaji wao wamekwisha upoteza. Mtaji wa Muislamu ni ukweli na uaminifu, na kipindi Muislamu atakapopoteza ukweli na uaminifu, basi afahamu kwamba kapoteza mtaji wake. Mtaji wa Mtume Muhammad, innahu kana sadiqun amin, Muhammadi alikuwa mkweli mwaminifu, na akapata kazi kwa Bi Khadija kwa sababu ya ukweli wake na uaminifu wake. Bi Khadija akamuajiri Mtume kwenda Sham. Kipindi hicho Mtume anakwenda Shamu mara ya pili akiwa na miaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoajiriwa kazi kwa Bi Khadija, Bi Khadija alitambua kwamba huyu ndiyo ya mara ya kwanza anakwenda Sham, lakini kwa ukweli wake na uaminifu wake alipewa biashara nyingi sana, akampa biashara nyingi kwa sababu ya ukweli na uaminifu wake. Ndugu yangu Muislamu, wafuasi wa Mtume wako wapi leo? Namkuta Muislamu anaaminika, anakuja kwa amani na usalama, anakuomba deni, unamuamini kwamba ni ndugu yako Muislamu. Ukimpa tu jicho la kuonana naye ni hapo hapo, na siku tamdai anakuwa mkali, anakuwa mtu wa ajabu, hata matusi unaweza ukapewa. Sasa ndugu yangu Muislamu, unatengeneza au unaharibu? Kila mwanadamu anasaidiwa na ndugu yake. Kila mwanadamu ni mwenye shida. Ikiwa tutakuwa na tabia kama vile hizi, kweli sisi ni Waislamu? Tazama Waislamu tunavyodhulumiana. Tazama Waislamu tunavyofanyiana ukatili. Ndugu yako Muislamu anakupa kwa amani, anakupa kwa upendo, basi moja kwa moja hamtoonana. Hivi kweli ndugu yangu, Muhammad angelikuwa na tabia hiyo, angelipata kazi kwa Bi Khadija? Waislamu, mtaji wa Muislamu ni ukweli na uaminifu. Jaribu utazame tabia zako, na kama leo unaona kwamba unapata matatizo, basi jua tabia yako au Uislamu wako una kasoro kunako ukweli na kunako uaminifu. Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akaajiriwa kwa Bi Khadija kwa sababu ya tabia mbili, kwa sababu ya ukweli na sababu ya uaminifu wake. Na ndugu yangu, jaribu ubadili mfumo uliokuwa nao. Haiwezekani uzaliwe ndani ya mji, wewe ni mtoto wa ndani ya mji, ulale na njaa. Kama utalala na njaa, basi jua moja katika mambo mawili unayoishi nao sio watu wazuri kwako, ama wewe tabia zako ndio zinakusababisha unalala na njaa. Leo kuna watu wengi wamejifungia milango. Mtu anaenda anakopa hapa, harudishi. Akienda dukani akikopa harudishi, akienda huku akikopa harudishi, Akitoa ahadi, hizo ahadi hazieleweki. Sasa mtu anakuwa anapita barabarani, anachungulia kwenye zero, akimwona mtu huyu anakata kona, akimwona mwingine anakata kona. Kwa sababu ya nini? Ile tabia ya dhulma, ile tabia ya kutokuwa na ukweli inakusababishia wewe unajiua na unawaua wenzio watakayekuja baadaye. Lakini ndugu yangu, kama utakuwa mkweli na ukawa mwaminifu, wallahi ndugu yangu Muislam, hakuna utachokosa duniani. Mifano iko wazi, naweza nikawapa mifano minne kwa wafanyabiashara leo Waislam. Hakuna watu waliopata neema kama watu wa wapi? Kama watu wa hapa Buyenzi Bujumbura. Tulipata neema kiasi ya kwamba mji wote wa Bujumbura ulimilikiwa na Waislamu. Lakini Waislamu walipofanya khiana, neema zote alizotupatia Allah zote zilitutoka eko. Nakupa mfano ndugu yangu Muislamu, kama una kumbukumbu, soko kubwa ya Bujumbura ilikuwa inamilikiwa na Waislamu. Yorogo waleta samaki wote, ilikuwa inafikia wazungu walikuwa wanaleta samaki wanafikisha mikononi mwa Waislamu. Je, wazazi wetu walipofanya khiana wakaanza kuwadhulumu wengine, wakafanya khiana, neema zilipokuwa nyingi wakaanza usaliti, wengine wakaanza uzinifu, wengine wakaanza kurubiana. Neema hiyo baadaye ilikuwa nini? Allah alitunyang'anya neema. Neema ilipotea. Tazama ndugu yangu Muislamu, Tanzania ilikuwa ni soko ya Waislamu. Waliobuni soko, waliogundua soko ya biashara ya Tanzania walikuwa ni Waislamu, kiasi ya kwamba Waislamu ndio waliosifika kwenda Matanzania, kwenda Mauganda, kwenda Madubai, kwenda kuleta biashara. Lakini swala linakuja kwamba walipoweka dhulma, wakaweka tabia mbaya, wakaweka yasiyowezekana, yaliyotokea yalikuwa ni mambo gani? Waliweka dhulma, wakadhulumiana wao kwa wao, wengine wanapewa biashara hawakurudia tena, wengine wakipewa biashara hawalipi, wengine wakitumwa hawaleti, mpaka unajikuta kwamba mtu anapewa na ndugu yake Muislamu dala 100, dala 200, kaniletee kamzigo ndugu yangu na mimi nione kwamba nitahangaisha. Unakamata kale kamzigo unakula na unakuwa mkali, unakuwa na maneno mazito. Hatimaye aliyotuma anaanguka, aliyotumwa anaanguka, watu wote wanaanguka. Sababu ya nini? Ya kukosa ukweli na uaminifu. Watu wengi wameaminiwa wakapewa mamitaji, lakini mitaji yote hiyo walitumia dhulma, wakatumia ukatili, wakaanguka na waliowapa walianguka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, leo kama unaona tuna matatizo mengi sana, uchumi umekuwa mzito, maisha yamekuwa magumu, mengi yamepatikana kwa sababu ya tabia zetu mbaya, kukosekana ukweli na kukosekana uaminifu. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jilazimisheni kuwa wakweli katika maisha yenu, jilazimisheni kuwa wakweli, kwa sababu ukweli unamuongoza mtu katika maisha yaliyokuwa mema, maisha yaliyokuwa mazuri. Ukiwa mkweli hautokosa kitu, ukiwa mwaminifu hautokosa kitu. Fasi popote penye utakwenda utapokelewa kwa mikono miwili, na chenye utaomba utapewa, kwa sababu ya tabia ya ukweli na uaminifu. Lakini ukikosa tabia ya ukweli na uaminifu, basi jua kwamba wewe matatizo, na mwisho utazingishia wamekuroga, mwisho utazingishia hauna bahati, mwisho utazingishia sijui nyota yangu wameichukua, wameitoa mkono wa kulia, mimi nilikuwaga hivi, leo niko hivi, nikishika biashara haishikiki. Itashikikaje aje wakati na watu 30 umekwisha wazulumu? Huku umezulumu, huku umezulumu, huku nazulumu. Ukipanga nyumba haulipi, ukila dukani haulipi, ukienda ukakopa mchele haulipi, ukikopa maharage haulipi, watu wakikupa biashara haulipi. Unategemea wewe, umeikalia muongo, huyu unamsemea uongo, huyu unamsemea uongo. Sasa huyu unayemsemea uongo, kesho akija kugundua huyu unayekwenda unasema mambo ya uongo, baadaye utakuja kusema oh, mimi na tabia ngumu, sijui watu hawanipendi, watu hawanichukii.
Kumbe aliyejiroga ni wewe tu. Tabia zako ndizo zimekuroga, mwenendo wako ndiyo umekuroga. Badilika ndugu yangu Muislam, badilika, ujipambe na tabia njema, ujipambe na sifa nzuri. Jaribuni, jaribuni ndugu zangu Islam kubadilisha maisha kwa ukweli na uaminifu. Utaona gisi maisha yako yatabadilika. Watu wako na vitu vingi sana vya kukusaidia, lakini tabia yako ndiyo imeziwia vitu hivyo. Kazi ziko nyingi sana za wewe kufanya, lakini tabia yako ndiyo imeziwia kazi hizo. Mifano iko wazi kwa wafanyakazi. Leo vijana wa Kiislamu kiwapa kazi, wanakula mali, wanakula na mtaji, wanakula na faida. Lakini ukimpatia kazi asiyokuwa Muislam, atakuletea mali na atakuletea faida. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, kwa tabia hii unadhani kwamba tutasaidiana? Tubadilike. Kama tunataka tuwe Waislamu waliokuwa wazuri, basi tujitahidi tumwigie Mtume kwa tabia njema na ukweli na uaminifu. Ukweli na uaminifu ndivyo vilivyomfanya Mtume anapata kibarua, anaajiriwa kazi kwa Khadijatu bintu Khuwailid. Kwa hivyo Khadijatu bintu Khuwailid akamwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpatia mali apeleke Shamu kwenda kufanya biashara, lakini akampa binti yake ambaye aliyokuwa anajulikana kwa jina la Maisara ili amuelekeze barabara, ashirikiane naye, kwa sababu Mtume alikuwa hajui njia ya kwenda Sham. Sham alikuwa anapasikia na aliwahi kwenda akiwa na miaka 12, lakini alikuwa angaliki mtoto mdogo na hakubahatika kufika kule Sham. Aliishia tu njiani ile sehemu waliokutana na nani? Na Bahira. Fakabila nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume akakubali kibarua hicho, akakubali kazi hiyo. Pale pale Mtume akawa amesimamisha kuchunga mbuzi na kondoo. Pale pale akaanzana na kazi ya kusafiri ya kwenda Sham kufanya biashara. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama akashirikiana safari pamoja na Maisara ambaye alikuwa ni binti wa Khadijatu bintu Khuwailid. Kwa tabia njema alizokuwa nazo Mtume na kwa maisha aliyokuwa nayo Mtume, walipokwenda wakafika Sham, njiani palikuwa mambo mengi sana ambayo Maisara aliona ajabu. Walipofika Sham, hakuna mtu aliyeuza biashara yake kabla Muhammadi hajamaliza. Muhammadi alikuwa ni mkweli. Waliuza biashara yao wakapata faida iliyokuwa kubwa, faida ambayo maisha mazima ya Bi Khadija hakuwahi kupata faida kama faida aliyoipata kwa biashara aliyokwenda nayo Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad haukutumwa isipokuwa kuwa rehma. Muhammad alikuwa rehma. Safari ya Muhammad ni safari ambayo ilileta maajabu makubwa sana kwa Bi Khadija bintu Khuwailid. Ni safari ambayo ilimvuruga Bi Khadija kiasi ya kwamba Bi Khadija alitazama biashara aliyempa Muhammad, akaangalia faida aliyoipata, akaangalia mtaji aliyorangua, akaangalia na mapato yaliyoingia, ni mapato ambayo alikuwa hajawahi kuyapata. Na bila shaka pale pale akajenga ndani ya moyo kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, kwa ukweli wake na uaminifu wake na tabia zake nzuri. Amekwenda na binti na yeye ni kijana, hakuwahi kumtazama kwa jicho la chuki, hakuwahi kumtazama kwa jicho lolote, hakuwahi kumwambia neno baya, hakuwahi kumvuruga. Kwa sababu ya nini? Ya tabia ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama Akauza biashara yake yote ikamalizika, akafaidika pesa yote aliyofaidika, akatumia utaratibu na akatumia nidhamu na akatumia maelekezo ambayo yote aliyoelekezwa. Kwa hivyo Maisara aliona maajabu makubwa sana katika safari hii, kiasi ya kwamba dada huyu Maisara alikuwa amekwishazoea biashara na alikuwa anakwenda Sham na alikuwa anakwenda na watu wengine, lakini safari hii ni safari ambayo ilimustaajabisha sana. Akaona hatapumzika mpaka amemfahamisha mama yake yale yote ambayo yaliyotokea kunako safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na faida ambazo walizozipata na maajabu ambayo walioyapata wakiwa njiani, maajabu walioyaona walipofika Shamu, na hali ambayo aliyoiona kwa Mtume, kwa ukarimu wake na heshima yake na adabu na nidhamu ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hivyo biashara ilipomalizika, Muhammad akarudi kutoka Shamu mpaka Maka, akakabidhi mzigo wote kwa nani? Kwa Bi Khadija bintu Khuwailid pamoja na mwanaye Maisara. Mtume hakusema ngoja nichukue hiki, Mtume hakusema ngoja nijipe hizi, kwa sababu Mtume alitegemea kuwa mshahara wake upo na ataridhika na mshahara wake, kwa sababu alikuwa ni mkweli mwaminifu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika siku ya leo tutosheke na kiasi hiki cha safari ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda Shamu kwa kufanya biashara na kuajiriwa na Khadija bintu Khuwailid, mama ambaye alikuwa ni mtukufu, mama ambaye alikuwa ni mwenye heshima, mama ambaye alikuwa mfanyakazi mzuri, ambaye umaarufu wa Mtume ndio ulisababisha Mtume anapata kazi, na umaarufu wenyewe ulikuwa ni wa ukweli na uaminifu. Na sisi tujitahidi Waislam, tujipambe na sifa ya ukweli na uaminifu na tabia njema, tutafaulu kama alivyofaulu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume amemaliza biashara, amefikisha mapato yake, faida zake. Bi Khadija anabaki na mwanaye Maisara, Maisara akimuhadithia yale yote ambayo yaliyotokea, na Bi Khadija akistaajabu kwa mapato na faida aliyoipata kwa huyu Muhammadi. Tutaendelea mara nyingine. Allah tulipe kila la kheri, atusaidie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa ajili ya kukujuza na kukupa historia ya mtume wako Muhammadi na kukufahamisha Uislamu uliokuwa sahihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.